Nashindwa kuvumilia aibu, mke wangu tumeshaharibikiwa, ile tambe kwa chungu, mtoto hajalelewa, ana mambo ya kizungu. Zile ndoto za Zuena zimeshapotea, zile ndoto za Zuena zimeshapotea.
Hebu niweke wazi, nani kasema? Umefanya uchunguzi, nahitaji habari njema. Zuena ni mwanafunzi, anahitaji kusoma. Nipe majibu ya hospitali nataka, nipe majibu ya hospitali nataka.
Habari za hospitali, mambo si mabamba, kwa vipimo vya awali Zuena na mimba.
Toa na mimba.
Ni habari za kweli, ameshaliwa na simba. Kesho alasiri kiweko kikao, kesho alasiri kiweko kikao.
Nashindwa hata nguvu ya kuketi na kusimama. Zuena ni mpumbavu, anahitaji lawama. Nitampiga hadi kovu, akishinda kusema. Nitatoa taarifa, kikao kiwe kesho. Nitatoa taarifa, kikao kiwe kesho.
Kikao alasiri, mjuzi wake bibi, ikiwa ni shari, kesho nitajaribu, nitalifanya kikiri kumpata leo haribu. Na Zuena sitoke kwenda popote, na Zuena sitoke kwenda popote.
Vipi vipi? Mambo yashakuwa moto, hakuna tena siri. Wanajua ni mjamzito, ishara zimesha kisiri. Kesho kikao kizito, baada ya alasiri. Familia inahaka, nimtaja muhusika. Familia inahaka, nimtaja muhusika.
Kesho kwenye kikao nataka ukae kimya. Vumilia presha zao, kulinda kwa heshima. Nitakuchapa vibao.
Kibao haya usubutu. Kibao wote. Hey!
Thubutu kusema na kiasi cha pesa hakika atakupatia, na kiasi cha pesa hakika atakupatia.
Siwezi tena siwezi. Ulitaka kwa akili. Unajua ni mwanafunzi tena kidato cha pili. Ukanifosi mapenzi na hali nzito kweli. Ni uko ukaje. Kesho kikaoni nitaweka bayana. Kesho kikaoni nitaweka bayana.
Acha mbwembwe, acha hapo shamba na upofu wa Mungu. Mimi ni wako mjomba, naelewa kwa yakini. Si Kigoma la Pemba, ndoa haiwezekani. Siwezi kukuoa kwa dini, mila wala desturi, na kiasi cha pesa hakika atakupatia.
Nini? Siwezi tena siwezi. Ulitaka kwa akili. Unajua ni wanafunzi tena kidato cha pili. Ukanifosi mapenzi na hali nzito kweli. Kesho kikaoni nitaweka bayana. Kesho kikaoni nitaweka bayana.
Ash, kwani ni kazi maneno yako ukisema huwezi ita mpenzi, mjomba wako ni mama na wewe ni mwanafunzi, usiniletee kiama.
Kiama, unakijua kiama eh?
Na kiasi cha pesa hakika atakupatia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Siku ya kikao,
Jomba tia dua.
Wako tukufu utweze tuhofu, kikao kite baraka, amani na maongezi, hadi tamati kufika, kusiwe na mzozano, furaha yenu kumpata bila mapambano.
Amin. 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 Amin.
Kwa wako tukufu utweze tuhofu, kwa wako tukufu utweze tuhofu.
Amin. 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 Amin.
makosa ni yako mpuuzi, uliokosa malezi, huna uendako, kuchunga ndo yako kazi. Watajafika huko na wewe ndio mzazi, utaweko kazini, sina habari za ndani, utaweko kazini, sina habari za ndani.
Zuena ni mwanangu, ameshapotea njia. Sijamzaa peke yangu, mimi na ndo katokea. Una makosa mume wangu, hukuwahi fuatilia. Nashindwa kuelewa, kawezaje pata mimba? Nashindwa kuelewa, kawezaje pata mimba?
Je, mtoto gani uliokosa aibu, tabia za kihuni unatutia aibu, familia haelewani, yote yako sababu. Niacheni nimpige punda binti atibu, niacheni nimpige punda binti atibu.
Wazazi nisameheni.
Sasa wewe nini naenda katafuta?
Mimi ni wenu mtoto, nimepoteza thamani na kuvunja zenu ndoto. Yupo kwenu machoni, aliyenipa ujauzito, muhusika hapo ndani, aliyeleta changamoto. Naogopa kumtaja, amenipa na vitisho. Naogopa kumtaja, amenipa na vitisho. Ikiwa kama bibi kiongozi wa familia, nina kila sababu ya nyinyi kunisikia. Naomba kwa taratibu kesi hii kuitatua.
Aliyekupa mimba Zuena taja jina. Aliyekupa mimba mjukuu wangu.
Ripoti kamili kituoni tushaweka na vipimo stahili, hospitali imeshatoka kwa sheria kamili, tumkamate mhusika, tuache mahakama itoe hukumu, tuache mahakama itoe hukumu.
Naomba mniamini, kikulacho kinguoni. Alinibaka ndani asubuhi na jioni. Ni huyu mjomba alete tangu akili, ni huyu mjomba alete tangu akili.
Hizi na kukuweka humu ndani, tumekiuka zote mila ukarimu na ndani na kupeleka jela, ukanyie ndooni, ukae msikitini wala kanisani, ukae msikitini wala kanisani.
Mlani shetani, shemu hasira punguza, anasamehe manani, makosa alijiteleza, sirudia silani, jela sitopaweza, msamehe jamani, bilisa aliteleza, msamehe jamani, bilisa aliteleza.
Mbilisi ni utovu wa nidhamu, jukuu la ufanya muhimu kukulaumu, unahitaji lawama, kwani mwendawazimu punda sona heshima. Sogea kwanza nikupige, mimba zikuingie. Sogea kwanza nikupige, mimba zikuingie.
Kaka Zuena yangu mtoto, sikiliza mume wangu, ila damu ni nzito. Ali ndugu yangu, nitamlea mtoto, ila jela ni chungu. Msamehe mume wangu, Ali hatarejea. Msamehe mume wangu, Ali hatarejea.
Katakata liwalo na liwe, simsamehe kibaka, lazima hukumiwe. Ikiwa ni talaka unaitaka mwenyewe, basi nitakuacha, ila huyo ndo jela, basi nitakuacha, ila huyo ndo jela.
Lolote nataka, ukikataa ushauri. Ali ni wangu kaka, gerezani sio kuzuri. Utanipa talaka kama utu hujali. Liache ililishe, sisi sote ni familia. Liache ililishe, sisi sote ni familia.
Hili sitasubutu, ingawa ni familia, alinipanga butu, heshima kutondolea. Ikiwa talaka tatu hizo nitakupatia, ila huyo mbakaji kama sitomwachia, ila huyo mbakaji kama sitomwachia.
Wangu, ona hii mizozo uliyosababisha, ugomvi na vikwazo, aibu kututilisha. Familia ni uoto, amani imeshakwisha. Ndoto za Zuena umeshatufelisha, ndoto za Zuena umeshatufelisha. Mimi ni mgeni wa nani? Dunia niliifa.
Usilie, usilie, nyamaza.
Najuta na naumia. Mjomba kapeleka watoto. Mwana tumboni, najuta na naumia. Imenifunza akili, natamba na dunia. Aibu imenikumba sana mimi jamani, aibu imenikumba sana mimi jamani.
Watoto kudhalilishwa ni tabia imekithiri, ubakaji kukomeshwa, tusiufanye kwa siri, vinginevyo hatukwisha yatazidi kushamiri.
Tusiufanye kwa siri, vinginevyo hatukwisha, yatazidi kushamiri.
Tuwatoe wahalifu wakapigwe na sheria, tuwatoe wahalifu wakapigwe na sheria. Hadha salamu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.